Uoe. Usiolee watu. Anayeolea watu anaenda kuhangaika. Unaonaje huyu mwanamke? Amekaaje? Unaonaje huyu mwanaume anayenioa hana nini? Oa kutokana na mpango wa Mungu, uwe na mume wako. Basi, awe na kitu, asiwe na kitu, lakini uwe na kwa ajili ya tamaa. Lakini utaenda kuuliza we, utampeleleza anakaa wapi? Unaenda kupeleleza kama unahisi mwanamke ni mchawi, mwanaume ni mchawi, jambazi. Lakini wasichana leo hawapelelezi hivyo vitu. Wanapeleleza una nini? Una hela, una sofa, unaishi wapi wewe? Yahe kwenye pipa au wapi? Wameacha kupeleleza mambo ya msingi, wanapeleleza vitu vingine. Ana nini? Na wazazi nao hivyo hivyo, ukimleta tu ana nini yule? Anafanya wapi? Elimu yake ikoje? Yaani ndicho nachokichunguza hicho. Bado uchunguze mambo ya msingi, tabia na mwenendo, ametoka ukoo gani, wa kichawi, una mizimu ama una nini? Hivyo vyote hawaulizii. Ana nini? Mwisho wake leo ndoa zimekuwa ndoana, wanaoana na magari 50, anaondoka na kiroba akikimbia nyumbani kwao. Hana hata sanduku la kukuwekea nguo, anakimbia kwa kipigo. Mwisho wamechunguza hayo, mwisho ndani wanaoana kwa nderemo, lakini mwisho wanaishia kwa kungatana meno, kutoana ngeu, hata kuuawa mwanamke au mwanamke kumuua. Tunaona wanapendana, anampiga risasi. Anataka kuolewa na polisi, akishika bunduki yake anakutwanga risasi. Tumeona leo hata juzi kwenye vyombo vya habari, basi askari wengi wameua wake zao. Anakutwanga risasi, anapiga na watoto risasi, na yeye mwenyewe anajua. Ni tabia zile za ndani ambazo ulipaswa kuzijua kabla huyu mtu anayenioa ana hasira maana, lakini ukaenda tu ana nini? Sasa utajua kuna nini ndani. Mwenye masikio